Tumepewa thimu inasema uzuri wa binti. Biblia inasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Nguruwe nafikiri wote tunamfahamu. Sasa chukua goldi yako, dhahabu yako ulioinunua milioni 9. Jana nilikuwa niko tu mtandaoni nikaona mdada mmoja anasema cheni yangu milioni 9. Nikasema so chukua ile pete yako. Ashumu ndio shujaa na kuvalisha ya milioni 9. Sasa iweke kwenye pua ya nguruwe hapa, alafu nguruwe huyo, kumbuka sio nguruwe yule ambao analelewa kwenye mazingira kama wale mbwa wa kizungu. Ni nguruwe anayechanja mbuga mitaani. Yaani anatoka huku anaingia huku na nguruwe yake ni matope. Mnaelewa? Kwa pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe, manake nguruwe kwanza, kitu cha kwanza unatakiwa kujua, hana habari kwa habari ya hiyo dhahabu. Hana habari. Yaani wewe ndio una habari kwamba pete yangu kavalishwa nguruwe. Nguruwe yeye muda huo hana. Yeye anachojua ni kitu tu, tena akiweza anaweza akakinyofoa, anaona kinamzuia kula kwa haraka. Mnanielewa? Sasa pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe, maana yake na udhahabu wake unapoteza thamani kwa sababu tu imewekwa kwenye pua ya nguruwe. Lakini anasema, anafananisha sasa na mwanamke mzuri, umbo namba 8, jicho la samaki, pua ya mchongoko, mdomo, lips zimekaa mahali pake. Asipokuwa na akili, mguu wa bia, asipokuwa na akili, ngozi, watu wanaosema wanaoga maziwa sijui, asipokuwa na akili ni sawasawa na ile pete ya milioni 9 ambao tumvalishe nguruwe ambao hajui thamani yake. Kwa kumbe kuna wanawake wazuri na Biblia inatambua, lakini ule uzuri ukiondoa akili inakuwa ni nguruwe na pete ya dhahabu. Sasa ukisoma hili neno vizuri utakuja kugundua kumbe Bible inathamini akili kuliko uzuri. Kwa Mungu anathamini akili. Tena mimi sitaki tu kuita akili, anaithamini akili yake kwenye maisha ya mwanamke au binti kuliko uzuri ambao still aliyempa huyu mtu ni Mungu mwenyewe. Kwa Mungu anatambua uzuri wa umuhimu wa uzuri, hajaukataa. Hivi unasubiri shujaa? Yaani hata Lisa pale nitaka nikukosoe, uhitaji shujaa. Yaani wewe mwenyewe ni jeshi la mtu mmoja. Ukikaa kwenye kioo unajielewa, mimi ni mzuri kwa sababu ndani yangu yuko aliyevifanya vitu vyote vizuri. How comes mimi nikaonekana mbaya? Utakuwa una hila ukiniona mtu mbaya. Sasa kumbe Biblia inatambua na inakubaliana na uzuri, haina shida. Inaelewa kuna mguu wa bia, inaelewa. Inaelewa kuna jicho la samaki limevutika, inaelewa pua ya mchongoko kama msomari, inaelewa. Lakini inathamini, imetoa kipaumbele kwenye akili ya Mungu, kwenye maisha ya mwamini kuliko huo uzuri. Mwanamke mzuri anapoolewa akiwa na tabia ovu, mume ule uzuri mwanzoni anauelewa, anaukubali na anaufurahia, lakini baada ya miezi kadhaa kinachoishi sio kasha, sio uzuri, kinachoishi ni tabia cha ndani. Kile cha ndani ndo kina uwezo wa kudumu na ndo kina uwezo wa kufanyika kuwa kivutio kwa yule mwanaume aliyeoa. Kwa sababu unajua, ngoja niwaambie kitu. Ushakuwa na rafiki mzuri? Mimi nishakuwa na rafiki mzuri na hata sasa ninao marafiki wazuri. Wakiwaga mbali wanakuwa wazuri, ukiwaweka hapa wanakuwa sio wazuri sana. Mmewahi kujiuliza hicho kitu? Sasa kama sisi kwetu wanawake tu tunagundua kwamba kuna namna akija hapa ule uzuri hatuuoni tena, vipi kuhusu wanaume ambao wanalala na huyo mwanamke na kuamka naye? Wewe unaonana naye tu mkiwa mmevaa nguo kanisani, lakini akishakuwa rafiki yako ule uzuri ambao watu wote kitongoji wanamshangaa, wewe unaona jamani, huyu ni si wa kawaida tu, si wa kawaida. Lakini ninajua kwamba tukiwa mbele za watu, Winnie ni mzuri, yani anasemwa hivyo. Sasa ninachojaribu kusema, kuna muda uzuri unazoeleka wa nje, sio kwa maana mbaya.
Tunaweza kutambua marafiki zetu warembo. Hata mimi huwa najua nina marafiki warembo. Lakini kuna muda cha nje kinazoeleka. Ambacho hakijawahi kuzoeleka ni kile cha ndani. Kwa sababu cha ndani kinatokana na zao la Mungu mwenyewe na huwa hakikaririki. Na hicho ndicho kinachomfanya mimi labda Rachel awe rafiki yangu, lakini ninavyomuona leo haitakuwa sawa na kesho. Kwa nini? Kitu cha ndani. Lakini hivi vya nje, najua ndio Rachel ni mrembo, najua, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu siuoni tena ule urembo. Akiwa mbali anakuwa mrembo zaidi. Kadhalika maisha ya ubinti, tunapoelekea kwenye ndoa tuna uzuri, lakini huu uzuri ni kasha. Huu uzuri hautaenda kuishi na huyo Josefu. Josefu ataushangaa miezi mitatu kwa sababu hajawahi kukuona ukiwa. Ataushangaa kuna namna, kwa sababu Bwana alivyokufanya ni wa ajabu na wa kutisha, atakushangaa. Na kwa kuwa nyinyi ni sisi ni mabikira, kuna namna ikiwa kule kwenye ndoa tutashangaliwa sana, lakini haitazidi hata miezi 9. Kuna muda atakukalili, si ndio uko hivyo hivyo? Haleluya. Ila kitakachokuokoa kasha likiwa limezoeleka ni wewe wa ndani. Na wewe wa ndani ndio huwa una uwezo wa kudumu kwa muda mrefu. Na haudumu tu kwa sababu umeweza kujijenga kitabia, isipokuwa unadumu kwa kuwa ndani yako yuko Yesu, ambaye huyu Yesu umemuingiza kwa njia ya pumzi ya neno lake. Na kwa kuwa neno la Mungu li hai tena lina nguvu, kitu chochote kilicho hai kina tendency ya kubadilisha. Kitu chochote kilicho hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri unavyozidi kuhuishwa na neno, unabadilika. Wakati mume wako akiwa anakusubiri utokee hivi, umetokea huku. Kwa hiyo anajaribu kukukalili kwenye kasha lako, anapokuja ndani anashindwa kukukalili kwa sababu hautabiriki. Umembeba asiyetabirika. Tukiona anatokea kushoto mara ni kulia, kwa kuwa kila siku ana jambo jipya na watu wake. Sasa tunachotakiwa kujua, Mungu anafahamu kwa habari ya uzuri wetu, na yeye ndiye aliyetupa. Yaani tusione uzuri wetu ni kitu cha kumshangaza Mungu. Mungu ashangazwi, alituumba yeye mwenyewe, ila yeye ametoa kipaumbele kwenye akili yake. Maana nikiishia tu kwenye akili unaweza ukaelewa, na degree. No, dunia inaondoa kitu kinaitwa ujinga, lakini Mungu anaondoa kitu kinaitwa upumbavu, ambao upumbavu unaondolewa kwa maisha ya kumcha Bwana. Biblia inasema, Mithali anatuambia kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya akili, na akili ya biashara. Nilipewa mtaji, sasa hivi nilipewa milioni 5, sasa hivi ni 50. No. Tunajua hiyo pia ina umuhimu katika maisha ya imani, lakini hatuongelei akili hiyo. Tunaongelea akili inayoletwa kwa maarifa yatokanayo na hekima itokayo juu, ambayo inapita kwa njia ya Roho kumimina hekima yake katika maisha yetu kupitia neno. Ndani kukiwa vizuri, mimi nakwambia hata uambiwe na mzazi wako mbona jicho lako chongo, akija mume haoni chongo. Mnanielewa? Haoni. Kwa nini? Uzuri wa Mungu hakuna mwanadamu anaukataa. Niliwahi kuambia watu mahali fulani, kwa nawafundisha kibali wafanyakazi, nikamwambia sikilizeni, hamuhitaji kuwa na mbinu nyingi, mnamhitaji Mungu akae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu akikaa Mungu hakuna mtu amtaki Mungu. Ulishakwenda sehemu unatoa habari za Mungu, usitaki habari za Mungu mara chache sana. Ukiwa na Mungu aliye mume wako, hana option, hana, na hauta struggle. Mimi nashangaa binti, una struggle, unatoa pocket money. So Mungu pamoja na kutupa uzuri, naamini sisi ni wazuri, bado Mungu anataka tuwe na akili yake, kwa sababu anajua uzuri wetu bila akili. Duniani wanatumia neno gumu gumu, lakini leo nilivyokuwa natafakari uzuri wa binti nikalikumbuka. Binti asipokuwa na akili zinazoumia ni sehemu za binti. Asipokuwa na akili ni watu tu walikaa wakafikiria, ni wa duniani, hawajui chochote kwa habari ya Mungu huenda. Bwana asifiwe. Watu tu duniani, binti asipokuwa na akili zinazoumia, arudiani, kwani hamna hizo? Haleluya. So uzuri wa binti ni lazima uanze ndani, na anayepakarabati ndani ni Mungu mwenyewe kupitia neno lake. Ruti 2:2.
Lakini nataka niongelee kwa habari ya utukufu wa kazi kwenye maisha ya binti. Kwa sababu binti tuliyemwongelea hapa sio binti anayezaliwa. Yaani hatuzaliwi tukaibuka pap, mimi ni binti na mwenye uzuri. Huu ni uzuri unaotengenezwa kwa maamuzi. Yaani wewe unafanya maamuzi yako. Maamuzi yangu ni kujitengeneza mimi kama binti. Sasa hapa tutajifunza kidogo habari ya utukufu wa kazi kwenye maisha ya binti. Soma Ruti 2:2. Ruti hii 2:2 inasema hivi: naye Ruti Moabu akamwambia Naomi, sasa niende kondeni. Story ya Ruti na Naomi wengi wetu tunaifahamu na tumeisoma sana. Na ambacho nataka kusema, kuna vitu vinamtengeneza binti katika uzuri wa ndani. Kimojawapo ni kazi. Na kazi ina utukufu wa kuleta vitu ambavyo haviko kwenye maisha yako. Siongelei ajira. Bwana Yesu asifiwe. Ruti ameamua kuambatana na Naomi mkwewe. Biblia inasema naye Ruti Moabu akamwambia nani? Naomi. Sio Ruti Moabi akaambiwa na Naomi. Nataka mnielewe. Ruti akamwambia Naomi, sio Ruti akaambiwa na Naomi. Nataka muone ndani ya huyu msichana kulikuwa kuna moyo wa kazi. Mtu mwenye moyo wa kazi hasubiri agizo la mtu wa juu yake. Unapokuwa binti au mwanamke, unapokuwa na moyo wa kufanya kazi, moyo wa kufanya kazi inachofanya kwenye maisha yako inakupa utambulisho wa kiungu uliobeba kibali kwenye mazingira ambayo huenda usingekubalika. Tunamwongelea Ruti Moabi ambao kabila lao lilishalaaniwa. Sio, mnanielewa? Sasa huyu Ruti, Biblia inasema akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo. Na Boazi, kuna kauli ukiendelea kusoma chini anavyoongea na Ruti, anasema habari zako nimezipata ulivyomtenda huyo kweo. Maana yake kuna vitu alikuwa akivifanya huyu Ruti vilienda mahali hayuko, vilifika mahali hayuko. Kuna mahali ilibidi afunge safari ajielezee, mimi ni mchapakazi, lakini kazi ilimpa jina lake kuwa mahali pa kilele. Unajua tuko ulimwengu ambao mabinti kanisani naweza kusema wanahudhuria maombi, huenda wanapatikana, huenda, maana bado sijaridhishwa na hii idadi, lakini hawafanyi kazi kwa maana ya wajibu au majukumu walionao mahali waliko. Siongelei ajira, mahali uliko, majukumu unayotakiwa kuyafanya hapo yasipoenda, hakuna mtu ataelewa nini wewe ni nani. Kuna mahali inabidi ujielezee sana watu wakujue, lakini ukiwa mtu wa kazi, ukiwa na moyo wa kazi. Ruti hakujitambulisha kwa Boazi. Boazi aliita watumishi wake, yule binti anataka data, Boazi ndo anazitafuta data za huyu Ruti ni nani? Boazi. Sasa binti wa leo upo kanisani una tatu kavu, na huenda tatu kavu hauna, maana bora hizo rehema Mungu itakukuta. Hauna, lakini bado sio mtu wa kazi. Watumishi wa Mungu, tuko ulimwengu wa kazi. Ulimwengu wa kazi. Watu wanahitaji kuona una nini ili wakupe nini. Kuna watu hata makanisani wana mitaji. Nani wa kumwamini? Binti anaamka saa 6, nani wa kumwamini? Anaamka saa 6 na akioga anapaka mafuta engo zinazoonekana na wanadamu tu, zile anazoziona yeye hazina umuhimu, msinchoshi. Hiyo ni uvivu, na uvivu una tabia mbovu, hauishi kukufanya kuwa mvivu wa mwilini, unaanza kuwa na mvivu kufikiria. Na ukiwa mvivu kufikiria ni hasara kubwa sana. Kuna vitu kwenye familia inahitaji ufikirie wewe, lakini kwa kuwa huna moyo wa kazi, hakuna wa kufikiri, na wewe ambaye una neema ya wokovu hauvifikirii, vitu vimesimama nge, vinasubiri siku moja uamke kwenye usingizi ulionao ili Mungu aweze kufanya kitu kwenye mahali uliko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naongelea kwa habari ya utukufu wa kazi, namna unavyoweza ku add value, kuongeza uzuri wa binti. Sa Mithali yeye anatuambia hivi 19:15, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito na nafsi yake mtu itaona njaa. Haya, wale wa status sijala leo. Lakini uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Kwa binti ni kweli ni mzuri, lakini akili ya kazi hana. Kwa kuwa akili ya kazi hana inayotoka kwa Mungu, amejikuta ni sawasawa na pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Na uvivu huo umempelekea aishie tu kujiposti ili apate like. Akipata like aombe namba ya simu, akitoa aambue njoo Mbalamwezi, aje Mbalamwezi, kuchu kuchu kuchu, si ana ratiba. Akifika huko Mbalamwezi zinazoumia ni sehemu za, kwa sababu hafanyi kazi. Kazi inakupa Inakupa mahali pa kuheshimika, inakupa mahali pa kuamini. Nikwambie kitu, unaweza ukasema mimi naamka tu asubuhi saa 12 naosha vyombo. Mimi nishakufanya hizo kazi sana, naongea kitu ninachokijua. Mimi ilikuwa kuna kipindi mpaka nikajiuliza, kwani mimi pavazi yangu ni kulea watoto? Yaani mtu yoyote kwenye familia akipata changamoto yoyote, basi tumuombe Lili, na nilikuwa siwezi kukataa. Ni lazima niitwe mimi, basi naenda nalea watoto hata miezi mitatu minne, kuna muda baadaye nikawa Mungu alikuwa ananipa neema ya kuona kwamba ninapanda kitu chema. Lakini binti uaminiwe hata kwa kulea mtoto, uaminiwe hata kwa kuishi na mzazi aliyojifungua. Hata tukiwa na shughuli za kifamilia, kukiwa na sufuria la nyama za kuchemsha, huaminiwi. Tuchemshe tu nyama tutaunga wenyewe, huaminiwi. Kwa nini? Uvivu. Juzi kati mtu mmoja akasema, sufuria hili la nyama ningempa fulani, lakini mpaka liive litabaki kilo 2. Kuna watu wanaonja. Kwa hiyo lazima ukae mahali pa kuaminiwa. Familia ikisema tuna jambo, tutapika wenyewe. Sisi juzi kati nyumbani tulikuwa tuna jambo, tukasema tutapika wenyewe. Haya, wewe masufuria mangapi? Matatu. Wewe sufuria moja moja mawili, kaa huyu na huyu. Sasa nikawa nasema hapa, yani niko tu katika kujifunza. Hivi kuna namna hapa mabinti watumishi wa Mungu, unaweza kwenye familia jambo kama hili ukaaminiwa wewe utapika pilau na huyu. Unaweza. Ingawa kuna binti yangu mmoja ananijibu it's not a formula. Yaani kwamba maisha mlioishi nyinyi sio mpaka sisi tuyaishi. Lakini haiko hivyo. Lazima binti uaminiwe. Aminiwa kwenye mambo makubwa, aminiwa kwenye mambo madogo. Na kinachokutambulisha kwenye kuaminiwa ni kazi. Kazi iliyoko sasa hivi nyumbani, hapo mahali tu uliko, tuache hata kanisani. Tutasema hivi vya watu wengi. Haufanyi. Tutakuamini kweli na choo chetu kile. Ni lazima binti uwe mtu wa kazi, kwa sababu uvivu unamtia mtu katika usingizi mzito. Na usingizi mzito, ukiangalia wale watu walionyang'anywa kwenye Biblia vitu vya maana walikutwa wamelala. Sasa unapojiendekeza kulala, unaruhusu mashambulio wakati ambako wenzako wako macho. Na Bible inasema ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Unajua kuna namna, msione tu tunaongea hapa. Kuna mkao ukikaa, unaweza ukajikuta mkaka ni mzuri, ana nia nzuri, ila kwa usingizi wako kuna mtu tu mwenye nguvu zake kaondoka naye. Anayejua kuamka saa 9 usiku na kuiombea ndoa yake. Wewe tu kwa sababu umelala, na sio mbaya, wala wewe sio mtu, yani sio mtu mbaya, ila usingizi umekuponza, umepishana na mme wako. Kataa hilo pepo kwa jina la Yesu. Mtu yote anayependa usingizi huwaga asomi neno. Lazima usiwe mahali pa kutokuwa mtu wa kazi, kwa sababu usipokuwa mtu wa kazi utaalika mambo maovu na yatakuwa ni matukano. Wewe utakuwa kwanza. Mimi nasemaga mtu asiyefanya kazi huwa ni mtu wa kulaumu. Mtu anayelaumu, tafuta maisha yake ya kazi, ni hafifu, hafanyi kazi, hawezi kuaminiwa kwa chochote. Familia yenyewe inasema bora kaenda kanisani. Lakini ifike mahali mabinti yani mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa tu nipo nalea mtoto wa dada yangu, ana changamoto ya dada wa kazi na yeye yuko kazini, mimi nalea mtoto. Kuna rafiki yake alikuja kutembea nyumbani kwake kama mara 3 hivi, akamwambia dada yangu, kwani mdogo wako nikimuomba aje kukaa nyumbani kwangu wiki atakubali? Ifike mahali binti uambiwe tunakuomba njoo. Lakini mabinti wengi wanaishi na watu na watu wana upendo, lakini namna mabinti walivyo, mabinti wanachosha. Wewe mama mwenye nyumba unamwamsha, amka, amka. Mgelelewa na mama Ipela. Saa 10 akikuamsha anakuambia saa 2 imefika umelala. Hapo ni saa 10. Lazima binti uwe ladha kwa sababu ya kazi. Usiwe mvivu. Wewe unatakiwa uwe, watu wana, yani watu wana, naitaka hii ladha nyumbani kwangu, naitaka. Naitaka. Watu waone, jamani, mbona watoto wangu hawapo kama wewe? Mbona hawapo kama wewe? Sasa huyo ndo mtu ambaye anauliziwa. Mshakupataga zile mtu anamuulizia hadi mtu, kwani kaolewa? Basi naomba mkubali mtoto wangu, wakati mtoto yuko Shinyanga, muolewaji yuko Living Water. Mtu anamuombea mtoto wake aje kukuoa wewe. Inaweza ikawa fani, lakini hiyo ni utambulisho wa kazi. Mnaelewa? Lazima tuwe watu wa kazi, tupende kazi. Usipopenda kazi, hata wewe kujifanyia kazi hautoweza. Binti anaingia bafuni, ila hichi kipengele maji wa wa wa, kaondoka. Sasa mimi najiuliza, au mimi napenda bafuni? Binti anaoga shwa shwa, mimi najiuliza zile kona za msingi kazisugua saa ngapi? Kuna kona za msingi za maisha ya msichana, nyinyi mnanielewa wote. Kazisafisha saa ngapi? Binti unamkuta ashavaa, ameweza kuvaa ndo anaanza mafuta. Jamani, binti utakuwa upake mafuta hujavaa nguo. Nashangaa binti yani yuko busy ameshavaa nguo zote ndo anamalizia mafuta. Kweli? Hiyo ni uvivu pia. Tuache huo uvivu, acha. Kila sehemu ya mwili wako inahitaji mafuta iwe salama. Mnanielewa wasichana wa Mungu? Kuoga ni ibada. Hekalu la Bwana ni lazima litunzwe, na wanaoweza kulitunza ni watu wa kazi. Wewe mvivu, unataka tuje kukumbushe huku kukiwa kwa njano?
Inahusu. Msichana mvivu ni tishio. Mimi nasema hivi, ukiwa msichana mvivu, huyo mme mimi mwenyewe namuonea huruma. Yaani kabla ulimwengu hujamuona, mimi binafsi namuonea huruma. Kwa sababu mme ndio unatakiwa wewe ndio umfundishe mme. Sasa hiyo kipengele cha watumishi wa Mungu na Pastor Kate. Lakini lazima uwe mtu wa kazi. Jipende, jifanyie kazi. Kuna watu mpaka aeke mikono hivi kwenye daladala ndio akumbuke, he, kumbe utaratibu hauko sawa. Lakini asipoweka hivi hakumbuki. Hebu tujikumbuke, tujifanyie kazi. Ni lazima ujifanyie kazi wewe na mwili wako uwe msafi. Usiwe mvivu. Kwa sababu ngoja nikwambie, mitandao inaongea, kuna muda tunaipuuzia lakini ni kama inaongea ukweli. Huko wanaongea sana vitoto vya 2000 sijui nini havijui kuoga. Kiuhalisia ni kama kuna ukweli hivi. Au sisi tulifundishwa sana kuoga? Jamani, mimi siamini. Kwa Roho Mtakatifu hamna vitoto vya 2000. Kwa Roho Mtakatifu wote mnatakiwa mjue kuoga. Kaa, ingia bafuni, oga, jisugue, chuchumaa. So, chu, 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 umeondoka. Kwa ajili gani? Lazima wewe binti mdogo jifanyie kazi mapema. Usiwe mzito. Kuna mtu atakwambia baba ndo yani hapa kiuno. Fanyeni squats. Yaani unajua kuna vitu vingine sio mpaka muingie YouTube. Amka asubuhi fanya zako squats, unakuwa sharp. Unachuchumaa, unaamka, chuchumaa, unaamka, unakuwa vizuri. Sasa binti wa miaka 30, 25, 20, 18, kiuno mgongo, hebu tuache jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa sio mvivu, hayo mambo ni kawaida. Mazingira yote unaoishi, unaweza kuishi popote na mtu yote kwa sababu wewe ni mtu wa kazi. Na mtu wa kazi akiaga, usiondoke. Ukiona unaaga, sawa kesho haya. Kuna changamoto. Kuna changamoto. Mimi nakumbuka wakati ninasoma advance, nilikuwa nasoma Ruvu. Nilikuwa kipindi hicho naishi na mjomba wangu. Mjomba wangu nilikuwa nikirudi, ewa, kuna lile dirisha wewe ndio huwa unajua kulisugua. Sasa naona kila nikielekeza watu hawaelewi. Embu. Na kweli nilikuwa nikitulia nalichemshia hadi maji ya moto. Ilikuwa dirisha fulani linapata sana mafuta muda wa kupika. Kwa mjomba wangu alikariri kwamba Lili akija ndo anajuaga namna ya kulisafisha. Sasa hapo mtu atakuachia uondoke? Hakuachii. Mtu anatamani uage hata kesho. Kwa nini? Huna moyo wa kazi. Hawezi kukuamini hata kwenye kuchemsha maharage. Anajua akirudi ameungua. Kwa uzuri tunaoongelea pamoja na tu lipstick, tuanja, tu nini tu nini, lakini tuwe tuna uzuri wa kikarakta za uwajibikaji kama watoto wa kike. Mimi hata uniambie dunia imeendelea, ugali unapikwa wenyewe, bado nitakwambia songa ugali. So kitu kingine ambacho kazi inafanya, kazi inakupandisha madaraja. Ukiwa mtu wa kazi unapanda madaraja. Utawafuatilia mwenyewe wale watu waliopewa talanta wale kwenye Mathayo. Unaona wale wengine walioenda kuzifanyia kazi talanta zikarudi na matokeo. Mungu aliwaambia umefanya vyema mtumwa mwema, ingia katika utukufu wa kwenye raha ya Bwana Mungu wako. Yule mmoja aliyesema niliogopa nikaficha, kilichomkuta ni hata kile kidogo alinyang'anywa. Kwa kazi inakupandisha madaraja, na mara nyingi wakati unaifanya kazi, hata tukichukulia ya ofisini, wakati unapambana, wakati wenzako wengine ni wavivu, nakwambia kazi haijawahi kumwacha mtu daraja lile lile. Nionyeshe mtu wa kazi, nitakwambia mtu anayepanda viwango. Mtu yoyote anayewajibika lazima nature tu ya kazi itamlipa thawabu, hata kama wanadamu hawataki kumlipa, lakini kazi yenyewe ina namna na mifumo ya kulipa thawabu. Kwa unapokuwa mtu wa kazi, haijalishi. Of course kwenye Bible tumemsoma Ruth, thawabu yake ni kama Mungu alimpa Boaz, lakini kuna zaidi ya Boaz. Hatufanyi kazi ili tuolewe. Kuna zaidi, kuna promotions za kimaisha. Kuna watu watakaa tu kwenye kikao ambacho ukijui, watasema tumeiona kazi, tunaweza tukamwamini huyu mtu katika jambo fulani. Kuna mahali watu watakaa kwenye nafasi mbalimbali, na inaweza isiwe hapa kanisani, inaweza ikawa mitaani, unaweza ukashangaa hata kwenye vyama huko. Lazima uonyeshe kazi. Fanya kazi kwa raha, ifurahie kwa muda ulioaminiwa kwenye hilo jambo unaolifanya. Sasa hivi lifanye kwa moyo wote. Mahali fulani Yeremia huko anasema watu walijenga kwa kuwa walikuwa kwenye Nehemia, kwa kuwa walikuwa na moyo wa kazi. Kwa moyo wa kazi unatoa utambulisho, unakufanyia ile wanaita nini? Self branding. Yaani wewe unajikuza jina lako bila nguvu ya ziada kwa sababu ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima Tujue kwamba kazi imebeba utukufu kwenye maisha yetu, na usidharau kazi. Na mtu wa kazi ndo mtu ambaye anaweza kuona uhitaji mahali. Ukiona mtu anaweza kuona uhitaji mahali bila kuambiwa, kama Ruth, niko na mama mkwe, hali yake bado ni ya unyonge, kafiwa na watoto, cha msingi niingie mtaani nikaokote masuke. Huyo ni mtu wa kazi. Mtu wa kazi ndo anaweza kuona uhitaji mahali ambapo watu wengine hawaoni. Unajua kwenye hizi familia kuna kuwaga na wale watu ambao wako na hali ya chini sana. Nikwambie kitu, wale watu wa hali ya chini wanahitaji mtu wa kazi. Mtu wa kazi ni lazima jicho lake lione mbali, lione kuna mtu muhitaji. Tunakuwaga na wale ndugu ambao wanapatikana tu, hawana kitu, lakini kila kitu wanapatikana, wapo, ni wanyonge. Lazima atokee mtu wa kazi mwenye penzi la kiungu aseme, shangazi yangu 50,000 hii hapa. Kama una moyo wa kazi, hata una shilingi 60,000 kutoa hata 5,000 utoi. Nikwambie kitu, utoaji unaambatana na moyo wa kazi. Mtu anayeweza kutoa mara nyingi ni mtu wa kazi, kwa sababu unapotoa unaiona kazi inayopaswa kutendeka mahali, na unaona kuna kitu kimepelea, kinachotakiwa ni hela yangu. Kwa kuna muda sio issue ya mtu sio mtoaji, issue huyo mtu mwenyewe ni mvivu. Kwa uvivu wake unapelekea hata yeye kutoa na kuwa mgumu. Ili mtu atoe lazima awe na moyo wa kazi. Sometimes tunatamani watu watoe au tunatamani utoe, lakini hauwezi kutoa kama huna moyo wa kazi. Anayetoa ameiona kazi, anaona kazi, kilichopelea hapa ni pesa. Jamani, mimi naongea maisha halisi kwenye familia zetu, jichunguze mwenyewe. Kuna watu hao hata ukimwambia kunatakiwa kufanyike kitu sijui Mbagala, Kimanzichana, wapi wapi, yupo, na ukimfuatilia nauli yake kubwa sana 2000. Sasa hapo ili huyo mtu atoke mahali alipo hapo, lazima wewe mtu wa kazi uone kazi inavyotendeka, ujue hapa kazi inatendeka, kile kinachohitaji ni fedha. Lakini hauna moyo wa kazi, na kwambia hivi, wewe uko kwenye hizi umejaza kabati, hauna hata nguo unaweza kumpa mtu. Toa vije. Na ili huyu mtu utoe lazima uwe mtu wa kazi. Mimi nawaambia ukweli, watu wa kazi ndio mara nyingi wanaweza kuona uhitaji mahali. Hauna moyo wa kazi, una kiatu cha 2020 mpaka 24. Cha nini wewe? Kwanza viatu pea 2 3 si vinakutosha? Au unaogopa kukaliliwa? So lazima mtu uwe mtu wa kazi ili uweze kuona uhitaji mahali. Nimesema ili uweze kuona uhitaji mahali lazima uwe na moyo wa kazi. Hiko ndicho ni cha msingi. So tunakuwa na watu majumbani, tuna wazee kwenye mitaa yetu, tuna watu. Unajua tunapoongelea hapa uzuri sio umbo namba 8, tumesema sana. Kuna watu mtaani unasifika kwa uzuri, lakini watu hawaoni ladha ya kuishi na wewe. Alafu kuna muda mwingine watu hawaelewagi Injili. Injili hawaielewi, yani wanaona Yesu yuko mbali juu mbinguni. Watu wanatakiwa kufikiwa kwa vitu. Bwana asifiwe. Watu wanafikiwa kwa kujaliwa. Watu wanafikiwa kwa kutangulizwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa lazima uwe na jicho kama mtu wa kazi. Search kwenye ukoo wa baba wa mama, kuna watu wanyonge kule utawakuta tu. Beba vitu siku moja mtembelee. Na mara nyingi hao watu hawatembelewagi. Siku ukimtembelea utanielewa. Utabarikiwa kuliko unavyodhani. Jamani, umenikumbuka na mimi mwe. Yaani wanashukurugi. Hivyo sikujifikiria nani kwenye familia. Na unakuta hao wa chini wanajitoa sana, lakini hamna mtu wa kuwakumbuka. Wewe beba vipea vyako vikadhaa, kama ni mavazi, kama ni sukari, kama ni nini, mwendee huyo mtu, nikwambie utabarikiwa kuliko unavyodhani. Huwaga wanajiona wanyonge, lakini wao wanaonekana kwenye kila jambo wapo, na hawawezaki kuomba hata nauli. Lazima uwepo binti wa kazi useme shangazi kaondoka. Mimi kuna mmoja juzi nilimsahau, nikabidi nipige simu, najua una nauli. Nikatuma. Ninajua una nauli. Na kwa sababu baba alituzoeshaga hivyo. Yule amekuja, mmesahau kumpa nauli. Hana, hawezi tu kuambia mkimbilie kule aliko. Kwa mnaenda kutu kutu mnaenda kumpa nauli. Mnaelewa wasichana? Uzuri wa namna hiyo mara nyingi unapoufanya hauwezi kuelewa muda unaufanya, lakini kumbe huwa unapiga kelele taratibu taratibu, utashangaa kuna jambo Roho Mtakatifu atalilipusha, litakuja kuonekana. Utasema, kumbe yale nilikuwa nayafanya ndio yameleta matunda haya, ndio yamezaa hiki, ndio yamenipeleka huku, ndio yamenipa kujulikana kule, yamenitambulisha huku, lakini ni kazi. Simama kwa miguu yako.